Masangali, hata kama kwenu mimi nakuharibu hapa hapa.
Ah,
Haiwezekani wewe sio kunifanyia kitu kama hicho. Masangali.
tusifike huko ndugu yangu, tusifike huko. Nisikilize. Mimi mambo nilikataa toka mapema, nilijua tu tutafika huko. Kweli wewe mwenyewe ungekuwa wewe usingeweza mwanangu. Mimi nilikuwa najua kazi simple tu. Lakini mimi nakutana na mtu mwenyewe unaona namna ile. Mimi mwenyewe sikuwa na mawazo, lakini mimi mwenyewe nilikuta nampenda tu.
Sasa ndio uliamua kuniambia hivi.
Sasa mimi ningefanya nini ndugu yangu? Mimi mwenyewe naenda nakuta mtu wa level yangu. Sasa ningefanya
Wewe sio kunifanyia mimi hivyo Masangali.
Unaniumiza mwanangu. Haya mambo tunazungumza, mbona nimekwambia afu nimekwambia nisamehe.
Mimi nilikuomba uje nirahisishie tu kazi.
Je, kuna nini?
Sikiza, naomba uende ndani. Alafu mimi na ndugu yangu tutamaliza. Tafadhali nakuomba. Sikiza.
Baby, baby no.
Hata tukameza.
Sifa Masangali.
Nini lakini sasa unafanya ndugu yangu? Eh?
Je.
Masangali. Sikukwambia uje ufanye maisha na mwanamke wa mtoto yangu. Hali ya kuwa unajua nampenda sana Angel. Ya nini ulifanyia yote haya?
Kwa maana nimekuomba msamaha ndugu yangu.
Mimi nilikutuma uende ukanitengenezee njia ya kuwa na Angel karibu. Ila wewe umeenda kujitengenezea njia na kumchukua Angel mazima. Nilikuwa naogopa nikienda na Ali atanikubalia. Umefanya nini ndugu yangu? Ah, ndugu yangu. Eh, bwana Masangali bwana, mimi nipo hapa njia ya kwenda ya kuingilia kwenu hapa road hapa. Hii pacha ya kuingilia kwenu. Mwanangu mimi na shida mara moja, wewe njoo tu mwanangu, wewe toka tu. Sasa.
Masimu. Eh?
Ah.
Yavi.
Ndio ndugu yangu.
Freshi. Sasa shida gani ambayo inakufanya usije hata huko mni?
Ah, najua kabisa ningeja mule kule kuna mambo mengi na kazi nyingi. Nimekuja kutoka sasa.
Ah, unajua kama unadaiwa kule.
Ah.
Ehe, haya niambie.
Bwana, ndugu yangu bwana, mimi na shida. Bwana, mimi ndugu yako siishiwagi matatizo. Kama unavyojua. Bwana, mimi bwana kuna demu naye.
Ah, kwa unataka nguo tena.
Sio nguo ndugu yangu. Yaani wewe sio kila siku Jumapili, kwa Jumamosi.
Haya sawa, niambie.
Umeelewa? Huyo mtoto anachata naye kwenye simu, yani shemeji yako.
Aha.
Umeelewa?
Eh.
Sasa hatujawahi kuonana.
Sio maana nikasema wewe una shida na nguo. Nguo zipo, mimi nimechukua mzigo mwingine nimemtuma jamaa mjuzi ameniletea kutoka Dar, upo. Wewe sema wewe tu unataka aina gani?
Yaani sio mzigo wa nguo ndugu yangu. Yaani tunashindwa kuelewana hapo.
Shida nini sasa?
Yaani shida tize kitu kimoja. Huyo demu ameomba kukutana mimi hapo, hajawahi kuonana naye, kuonana mimi. Yaani tuna chat tu kwenye simu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe uwe mimi.
We, umepigaje hapo?
Msondo.
Yaani mimi niwe wewe?
Eh.
Acha masiara bana.
Sasa ndugu yangu Masangali, wewe mimi nishawahi kufanya masiala na wewe.
Joni. Sikiliza bwana. Mimi nimesha siwezi kuifanya. Kiukweli siwezi. Period. Sikiliza bwana Joni. Kama mchongo wenyewe ndio huo. Ah, sitaweza mwanangu.
Sasa sikia ndugu yangu bwana Masangali. Mimi na wewe ndugu. Unaelewa? Mimi unanipanga michongo mingapi nafanya?
Najua kama mimi ndio mtu pekee wa kukusaidia wewe. Na ndio maana sisi wana si familia.
Ndio wana familia.
Eh, lakini kuna michongo mingine ambayo mimi nikikusaidia mimi mwenyewe kabisa naona haiendi.
Yaani mimi najua kabisa yani 100% wewe huwezi kunigeuka mimi. Yaani wewe mchumbe tukakaa ukawa naye.
Tusimame bwana, mimi miguu inauma. Ehe.
Kwa hiyo mwanangu vipi? Yaani una
Nisikilize. Mimi natamani kukusaidia sana. Lakini kuna mchongo na sita, sio kwa nini. Hebu jaribu kujikubali. Yaani mwanamke akikuona wewe kama ulivyo ndo atakayeamua kwamba nimpende namna alivyo au asivyo alivyo.
sasa ndugu yangu Masangali, wewe unavyojiona kabisa una maisha fulani hapo kidogo class, alafu wewe uko vizuri. Tofauti na mimi, angalia hivyo.
Ah, basi sawa. Mimi nitakusaidia, nipe plan.
Sikiliza ndugu yangu, tusifike huko.
Mapenzi yanauma sana Masangali.